Tisini kwa siku hii. Tuko tayari kuwasamehe watu namna hiyo? Kanisa, tuko tayari kuwasamehe wanaotukosea namna hiyo? Wakija kuomba msamaha, nimekosa, naomba unisamehe. Uko tayari kusamehe mara 490 kwa siku tu? Na shida ni kwamba huyu kiumbe ambaye ni mwanadamu, ambaye ni mimi, ni wewe, maisha yetu ni maisha ya kuficha sana. Tunapenda kuficha, na ndio maana leo tunataka tugusie hasara ya kuficha dhambi. Unajua kinachotutenga na uso wa Mungu ni dhambi tu. Hiyo hiyo dhambi ambayo imemtenga mzazi wetu wa kwanza Adamu katika shamba la Eden, na ni hiyo inatutenga hadi leo, inatutenga na Mungu, dhambi. Ipo hasara ya kuficha dhambi. Tutakwenda kusoma kwenye kitabu cha Yoshua 7. Yoshua, ukitaka kutafuta Yoshua angalia Hesabu, Kumbukumbu la Torati, kisha Kumbukumbu la Torati utakuta kitabu cha Yoshua. Yoshua sura yake ya 7, yani mlango wa 7, mstari mdogo wa kwanza hadi 23. Lakini mimi nitapenda tusome tu mlango wa 7 mstari mdogo wa kwanza hadi 9, lakini hapo chini utakwenda unanifuata nikiongea ili tukomboe muda, tusisome sentensi zote kama watoto wa Sunday school. Yupi yuko tayari kutusomea Yoshua 7 mstari mdogo wa kwanza hadi 9? Tusikie hapo yaliyotukia kwa wana wa Israeli. Amen.
Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Maana Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera, mwana wa kabila ya Yuda, alitwaa baadhi ya vitu vilivyoweka wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Betaveni upande wa mashariki wa Beteli, akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaupeleleza Ai, wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 3 wakaupige Ai. Usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Basi watu wakaenda huko wakapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye matelemko. Mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. 6. Yoshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni. Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Yoshua akasema, E Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa razi kukaa ngambo ya Yordani. E Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Amena.
Amen.
Habari nzito hii ambayo imetokea kwa wana wa Israeli. Kitabu hiki cha Yoshua ni miongoni mwa vitabu 12 vya mashairi vya historia. Yoshua aliitwa kwanza Hoshea, ndilo jina lake kabisa, Hoshea. Lakini jina la Yoshua amelipewa na Musa. Yoshua alikuwa jemadari wa vita na msaidizi wa Musa wakati wa vita vya Amaleki. Yoshua ni mmoja ya mabaki ya wana wa Israeli waliotoka Misri pamoja na Kalebu. Kitabu hiki cha Yoshua kimeandikwa na Yoshua mwenyewe, ila baada ya kufa kwake msaidizi wake Eleazar aliendelea kuandika mabaki. Sasa hapa tumesoma kwenye sura hii ya 7 mstari mdogo wa kwanza hadi 9. Habari hizi ni habari za wana wa Israeli Mungu alipowatuma waende wakapige mji wa Yeriko. Na walipokwenda Yeriko, kabla hawajaondoka, Mungu alimwambia Yoshua, mtauteka mji wa Yeriko. Leo sitawaambia wameuteka je, kwa sababu habari tunazo sio za kuuteka, lakini mji huo hawakupiga chochote, waliuzunguka mara 6 na kuta zikaanguka, kuta za Yeriko. Walipozunguka na wapiga tarumbeta walipopiga, basi kelele tarumbeta na ahadi ya Mungu ya kuzunguka mara 6, kuta zikaanguka. Lakini Mungu alimwambia Yoshua, uambie majeshi ya wana wa Israeli kwamba kila chochote mtakachochukua katika mateka ya Yeriko mutaweka katika hekalu la Bwana, mtaweka wakfu kwa ajili ndani ya hekalu la Bwana, pasiwe mtu atakayechukua kuwa kitu chake binafsi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na walipoingia wakapiga Yeriko, wakateka Yeriko, wakachukua vitu ambavyo kama jinsi Bwana alivyoahidi, dhahabu, fedha na kadhalika, wakapeleka katika nyumba ya Bwana. Lakini kumbe Akan, unajua wapiga vita wote hawaendi pamoja, wanaenda a titre separe au kwa namna nyingine nyingine, au wanaweza kwenda upande huu mwingine upande huu. Sasa Akan sehemu alipokwenda yeye akakuta pia dhahabu, mavazi na kadhalika, akachukua. Hakumwonyesha Yoshua, akaficha, akaenda kuficha ndani ya hema lake. Akachukua, akafukua mchanga, akaweka ndani ya mchanga, akafunika. Mambo shwari tu. Watu wote wamerudi vitani. Kuna Yoshua anauliza vipi, ngapi walio tumepoteza wangapi? Hamna aliyepotea, wote tumerudi salama. Akasema Yoshua akasema Mungu wetu yupo, alivyoahidi ndivyo ametenda. Haleluya. Sasa Yoshua akawaambia sasa kuko pako mji mwingine ambao uko mashariki mwa Beteli. Tunahitaji tuuteke mji huu kwa sababu hatuwezi kuwa na amani hapa ikiwa mji huo bado wanaoukalia bado wako wana nguvu. Tena tumesikia ni watu wajito wajito, lakini nendeni mkawapeleleze. Akatuma watu kupeleleza mji wa Ai. Walipokwenda kupeleleza mji wa Ai, wapelelezi wakarudi kupasha habari kwa Yoshua ya kwamba tumeona mji, lakini watu waliomo ndani ni wachache, hamna budi kupeleka watu wengi. Si hoja kabisa kupeleka watu wengi. Unaweza kupeleka watu 2,000 au 3,000, itatosha kwa kupiga mji huo na kuuteka. Lakini huku Yoshua hajui aliyofanya Akani. Huku Israeli nzima haijui aliyoyafanya Akani. Akani ameficha dhambi yake. Bwana aturumie sana. Akani ameficha dhambi yake. Na kwa ripoti ya wapelelezi wa Yoshua, Yoshua akatuma watu elfu ngapi? 3,000 waende wapige mji wa Ai. Biblia inataja ikisema ya kwamba wameenda kwa matumaini makubwa ya kuupiga mji huu ambao unakaliwa na watu wachache, kwa sababu Yeriko mji wa kutisha, Yeriko, mji wa kutisha, umepigwa na ukatekwa. Tuko pamoja? Msisubae na yanayofanyika. Walio na wazazi, choo yetu iko hapa hapa hapa. Walio na watoto, wazazi waambie watoto wao choo yetu iko hapo karibu. Basi walipoenda watu 3,000, Biblia inataja ya kwamba hao walipigwa wakakimbizwa hata kwenye malango ya mji wao. Ukisoma hapo vizuri, Biblia inasema kwamba waliopigwa walikuwa 36. Labda mimi sikusikia vizuri. 30 na ngapi? Na sita imepiga watu elfu ngapi? 3,000. Si kuwapiga tu na kuwakimbiza. Sasa waliporudi, Biblia inataja kwamba watu mioyo imeyeyuka. Mnaelewa Kiswahili cha kuyeyuka mioyo? Kuvunjika moyo kiasi cha kusema siwezi. Wakikwambia utarudi, siwezi, siwezi kurudi. Sisi tumeishi Burundi, unasikia Mrundi anakuambia hao sio gutumu mwana. Yaani mahali ambapo hawezi kutuma mtoto, hapo vita ni vikali. Sasa habari hiyo ikamfadhaisha Yoshua. Biblia inasema kwamba akayararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi tangu asubuhi hadi jioni pamoja na wazee wa Israeli kumlilia Bwana. Bwana, maombi ya Yoshua tumeyasikia. Bwana, imekuwaje? Kwa nini umeruhusu taifa hili livuke Yordani hadi kufika sehemu hii ambapo tumepigwa kiasi ambacho tumeshindwa kujitambua? Na hizi taifa zilizo kando kando yetu zitakaposikia habari ya kwamba sisi hatuna nguvu, tumepigwa na mji wa Ai hata kufukuzwa namna hii, basi watatuchangania kutupiga hata kulifuta jina letu katika nchi. Haya ni maombi ya Yoshua. Sasa ukishuka chini na hii 9, ukianza 14 au 10 hadi 23, Biblia inasema hivi: Mungu akamwambia Yoshua, Yoshua, kwa nini kuanguka kifudifudi? Yoshua, kwa nini kuanguka kifudifudi? Mmetenda dhambi kwa ahadi na agano tuliyopatana nanyi mlipoupiga mji wa Yeriko. Nimewaambia vyote mtakavyoteka nyara vileteni katika hekalu langu. Haleluya. Lakini ninyi hamkutenda hivyo. Ninyi mmeteka nyara mkaficha. Yoshua akaanza kujiuliza, ni nani ameficha? Kwa sababu wote wanaoficha huwa hawajijulishi. Wote wanayoficha hawajijulishi. Anayeficha anamaanisha hataki kujulikana, sivyo? Shemeji yangu anayemfuata mke wangu ni wa nyuma ya mke wangu. Nilipokuwa nikiishi naye Bujumbura, alikuwa ametumika sehemu moja kwa Wakatolika pa Centre Jeune. Sasa akaniambia, shemeji, pale kwetu kazini tunaiba. Mnaiba eh? Sasa ukienda kuomba wakupi, lakini ukiiba unapeleka zako hivyo. Sasa akaniambia, yeye akasema yeye ameiba vitu kadhaa, kwa sababu nasahau kama ni vitu gani. Akaenda kuficha sehemu. Kumbe yupo mwingine ambaye yeye aliona jinsi alienda kuficha, na yeye akangoja tu, wakati yeye anarudi aishaficha, na anaenda kufanya kazi, anafanya kazi, anajua mambo yake yako hapo. Wakati wa kufunga kazi ataenda kupitua aende. Mwingine kumbe alimuona jinsi alificha, yule mwingine naye akaenda akamuiba, naye akaenda kuficha sehemu nyingine. Wakati kazi imeisha, anakuja sasa na anajua vitu vyangu sasa viko hapa. Pekua pekua, haoni kitu. Atauliza. Akashindwa kuuliza kwa sababu yeye mwenyewe ameiba. Sasa atauliza nani amemuiba? Akiuliza itajulikana sasa. Alinyamaza, alikuja kutuambia habari kwamba nimeumia sana moyo wangu. Na nini sasa? Mimi nilikuwa nimeiba vitu vyangu nikaficha, sasa baadaye nikakuta na mimi wameniiba. Sasa mwizi ameibwa na yeye. We wizi una matatizo. Akani analeta hasara kwa taifa nzima kwa sababu ya kuficha.
Basi Mungu anamwambia, kwa kuwa mmefanya dhambi hiyo, ndiyo maana nimewaacha ninyi mupigwe na mji wa Ai ambao unakaliwa na watu wachache. Lakini sasa Yoshua, fanya hivi nitakavyokuamuru. Chukua hizo kabila 12 za wana wa Israeli. Kesho uambie wapite mbele zako. Kabila 12. Alafu baada ya kabila 12 pitisha kabila moja moja. Baada ya kabila moja moja pitisha familia moja moja. Baada ya familia moja moja pitisha nyumba moja moja. Na mimi nitakwambia ni nani amefanya hivyo. Bwana asifiwe. Basi kesho usiku ulipokucha, Yoshua akapiga panda. Hebu tunawaalikeni nyote wana wa Israeli, mtapita mbele zangu. Wakaanza kupita. Kabila 12 zikapita. Baadaye akaanza kupitisha kabila moja moja. Baada ya kabila moja moja akaanza kupitisha familia moja moja, yani ukoo moja moja. Baada ya ukoo moja moja akaanza kupitisha nyumba moja moja. Na ilipofika nyumba ya Akani, Mungu akamwambia Yoshua, ni huyu. Ni huyu. Yoshua akamwambia watu, mshikeni Akani na mkewe na wanawe wote, muwekeni kando. Wakapita watu wengine, Mungu akasema hapana, ni huyo huyo mmoja tu, si mwingine tena. Haleluya. Biblia inataja ikisema, ukisoma hapo chini, Yoshua akaamurisha wana wa Israeli wampige Akani na nyumba yake wote wafe kwa mawe. Watu wakapigwa kwa mawe. Unaona mtu anakufa, anaona, anatazama. Nisamee, hakuna cha msamaha wakati huo, ni jicho kwa jicho, jino kwa jino, si kama leo. Akani akafa kwa mawe. Kwa sababu gani? Ameficha dhambi. Laiti angejulisha kabla watu hawajapata hasara kwenye vita vya Ai, huenda angepona na nyumba yake. Bwana aturumie sana. Watu wanaficha dhambi. Haya maneno ya Bwana ambayo tunayasikia kila siku yanatuonya kwa hili, yanatuonya kwa lile, lakini watu wanaendelea kuishi kwa kuficha dhambi zao. Unakuta mwivi anaficha wizi wake, msharati anaficha usharati wake, mchawi anaficha uchawi wake, na mlevi anaficha ulevi wake. Sasa sikiliza, mwenye kiburi anaficha kiburi chake. Unaweza ukakiona kwa macho, lakini ukimuuliza mbona una kiburi, anakuambia mimi sina kiburi. Na watu wanaficha dhambi tofauti, ingawa wanalisikia neno la Bwana. Wana muda wa kuungama, lakini hawataki kuungama. Kwa sababu gani? Shetani anatugandamiza tusiziungame dhambi zetu. Lakini mwenye mbingu yake anasema mbingu hakutaingia chochote kilicho kichafu. Mwenye mbingu yake anasema hakutaingia mwizi, hakutaingia mchawi, hakutaingia mlevi, hakutaingia mwenye kiburi, hakutaingia yeyote yule anayetenda anasa za ulimwengu huu, hana nafasi katika ufalme wa Mungu. Sasa angalia ulivyo mbele za Bwana. Wewe unalisikia neno la Bwana, una muda wa kutengeneza, kwa sababu anasema yeye yuko tayari kusamehe dhambi zetu wakati wowote. Anasema dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama bendera, yeye yuko tayari kuzifanya nyeupe kama sufu. Haleluya. Haleluya. Bado niko kijana, namkumbuka mtumishi wa Mungu Bonnke. Alifika Bujumbura mwaka wa 1988 hivi. 89, 89, 88. 1989, nakumbuka hiyo 89. Alifika pale anahubiri. Kuna mfano mmoja hai ameutoa ulibaki kichwani mwangu hadi leo. Hadi leo. Haleluya. Mnataka niwaambie huyo mfano? Amesema hivi ya kwamba dhambi inamfanya mtu kuwa mtumwa. Dhambi itakufanya wewe kuwa mtumwa, na kadiri unavyoificha Ndivyo itaendelea kukutumikisha kama mtumwa, na hautakuwa na amani wakati utaendelea kuificha dhambi hiyo.